Kunao wanandoa wanagombana balaa. Sasa huyu mshikaji anaitwa Silas na huyu bidada anaitwa Kim. Sasa Kim akawa anadai hela ya mboga, mwana akasema wewe nakupa na hela 500, na hela 500 inakutosha, na hela 500 wenzio wanaume wanaachaga na hela 2000. Lakini mshikaji akadai kwamba yani wenzio na hela 500 wanakula hata wiki, ila wewe kwa sababu ya uchibonge wako mpumbavu wewe unakula siku moja. Mwana akawa amesepa zake. Sasa tunatupa huku mtaani tunakutana na lidudu fulani hivi. Sasa kumbe huyu jamaa anaoneshaga mitaani, yani anajifanya kama yeye ndio King Kong. Basi amepiga maokoto ya kutosha na rudi kwa mke wake. Baby, nakwambia nimepiga kazi. Tumepiga kazi. Umepiga kazi kitu gani? Hebu sikiliza, kabla ya yote mimi nataka chakula bwana, njaa inaniuma. Hebu nipakulie chakula. Unataka chakula? Nikupakulie chakula cha kwio, njule pua yangu basi. Yaani unaniambia nije nile pua mimi? Basi bidada anaambiwa amekula chakula hajamwachia mshikaji. Mida mingi ya usiku mwana kana ipiga kalio na nataka. Bidada akasema hebu toka hapa, toka hapa. Hivi nyewe maskini mkoje? Yaani muda wote mnawaza tu kuzagamuana. Yaani mmeacha kuwaza biashara unaanza kuwaza makalio yangu. Kwa hiyo hata huko kazini inaonekana ndio maana upati pesa. Unakuwa unawaza tu kalio. Mshikaji akasema ni haki yangu
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
kupewa unyumba. Basi mshikaji alikuwa ananyimwa sana unyumba na Kimi. Sasa asubuhi mapema hii Kimi anadaiwa hela ya kikoba. Wewe nataka hela ya kikoba. Wewe usinipange. Mimi ndo nilijiunga na hicho na hizo hela nazitoa mimi. Nitakutafutia bwana. Si unaona mimi nataka niende zangu kazini. Sasa tunaletwa huku mtaani, mshikaji achaguage kazi, mshikaji yani jalamba yote mbele yake. Leo kama amepiga zake kazi na ameokota maokoto ya kutosha unaambiwa. Sasa akaja kwa muuza chakula hapa. Akaona hebu nipatie mkate mmoja. Mwamba akasema mkate wa shilingi ngapi? Ah, nipatie tu wa 500 bwana. Si unajua ila nyingine nikampelekea mama chanja. Sasa mwana akawa ameucheki ule mkate akaendelea kuupiga kwa anapiga story. Mshikaji akasema ni mtamu, Mwana akasema ni mtamu vibaya mno. Ah, nipatie deni langu. Sasa mshikaji ile anatoa jero yake, ashangaa jero hamna. Sasa anamwambia huyu mhudumu, vipi umeniokotepo jero hapo? Mwana akasema jero kivipi, hebu nilipe deni langu. Nyie nawajua, leo mimi sitokuelewa. Mwana akasema kwamba alikuwa na jero kabla ya kuja hapa, lakini alioni. Basi mshikaji akasema wewe mimi sikuelewi, hii biashara ya watu bwana, hebu nipatie, nitakupa ngumi, wewe nitakupa nakozi. Basi akana msogeza mshikaji barabarani hapa. Huku mshikaji anaomba msamaha bwana, mimi nilikuwa na 500. Mimi sitaki kuelewa, nataka pesa. Eti wewe ulishaidondoshaga hela alafu kanunua kitu cha mtu. Sasa ndio kilichomkuta huyo mshikaji. Sasa wakati anavuruganya hapa, kuna lenji moja ikawa imepaki hapa. Kuna bidada moja akawa anashuka hapo. Sasa bidada anauliza, nyinyi mnagombana nini? Mshikaji akasema nimekula hela, nimekula mkate afu nimeshindwa kulipa hela ilidondoka. Basi bidada akatoa pesa akamlipa. Akasema unaishi wapi? Ah, dadangu naishi mtaa wa pili tu hapo, haina shida. Basi bidada akampakia kwenye lenji. Kwa mara ya kwanza msela akawa ameingia na lenji mtaani kwake hapa. Sasa wakati anashuka hapa, huwezi kuamini, akawa anamwaga dada hapo na akamwomba namba ya simu. Basi mshikaji akasema yeye anapiga kazi yoyote ile atakayoipata. Bidada akamwambia nitakutafuta. Bidada akawa anaondoka. Lakini wakati ameondoka tu anakuja mke wake hapa anamkunja, wewe ni nani yule? Sugar mami, kwa sababu ameanza kuwa na mashuga mami. Mwamba akadai kwamba alinipa lift tu bwana, hata simjui. Mpumbavu, yani siku hizi ndio maana anasema hela zinaenda wapi, kumbe unapelekaga hadi kwa mashuga mami. Sasa huku mjini unaambiwa kwamba bidada anaishi kwenye nyumba ya kishua, alafu ni tajiri kinoma. Sasa anaishi na jamaa moja anaitwa Henry. Sasa huyu mshikaji ni kwamba hapa alichokifuata ni penzi, kuchapa na kusepa na kuokota maokoto tu. Sasa leo bidada alikuja kumshtukia msela. Msela akanaomba msamaha, akamwambia hamna bwana. Akasema sikiliza, we Henry, mimi nakujua wewe muda wote tu unanidai pesa, unataka pesa. Haya, lala mwenyewe. Sasa mwamba ikabidi alale hapo hapo sebleni. Leo huko asubuhi wanakuja kuamshwa na baba mwenye nyumba. Wewe vipi? Umelala sasa hivi wakati nakudai? Ndio, unanidai nitakulipa. Sasa sikiliza, huu mwezi mimi sikuachii, nataka unilipe. Miezi miwili umepitiliza. Sasa mwamba akadai kwamba basi ampe hata siku mbili. Baba mwenye nyumba akawa mkali, hataki kabisa kumuelewa mshikaji. Maana mshikaji Silas ni anapigaga tu vijembe yani. Sasa leo hii asubuhi bidada anataka kuelekea zake kazini, anakuja kumkurupusha. Henry, hebu amka bwana, sepa, nenda kwenye makazi yako. Hivi nenda kwenye makazi yako, mimi nimeshakujua. Mlango uko wazi. Mwana akana bembeleza pale, hebu namba nisamee. Nisamee nini nikusamee? Wewe ulichofuata kwangu wewe ni pesa tu. Hebu sikiliza, muda huu nataka niwahi kikao. Mshikaji akasema kwa hiyo kwa umeniacha? Ndio, beba viatu vyako sepa. Unanichelewesha kazini bwana. Msela akana sepa pale. Unaambia mshikaji anapenda pesa kuliko kitu chochote kile. Sasa huku mtaani unaambiwa kwamba mshikaji kama kawaida ana sukuma zake toroli. Sasa kuna huyu bidada akaamua kumpigia kazi noma noma. Sasa bidada akamwambia hebu weka hapo. Mshikaji anakota maokoto kwa ajili ya kuitunza familia yake, japo mwanamke mwenyewe anamdharau mshikaji kwa ajili ya anasukuma mkokoteni. Sasa leo mshikaji akaja zake hapa kaagiza karanga, Akawa anakula kwa makini, labda sija kama amedondosha pesa, huko anasubiria wateja unaambiwa. Sasa msela akawa amemaliza hapa, yani siku ndio ikawa imeenda. Sasa upande wa pili huku unaambiwa huyu mke wake naye anapiga jaramba. Unaambiwa anauza soda, anauza maji ya kandolo. Haya, mida mingi ya usiku huku bidada akawa anawaza, kwa sababu yupo kwenye mapenzi afu ana bahati kabisa wanaume kumpenda, wote wanapenda pesa zake tu. Sasa huku bidada anakula zake chakula, mwana akasema vipi sasa, mbona unikatie matonge? Bidada akasema nikukatie matonge, mwanaume mzima hujaacha hela, hela ya mwanamke ndio nataka ujue. Sasa huli kitu hapa. Bidada akamwambia nao. Sijui mwana akapewa tonge moja tu. Sasa huku kuna hawa washikaji wanafanyia kwenye kazi moja ya mikopo, akasema kwamba kuna kijana anaitwa Henry uliweza kumdhamini kwa alikopa kama na hela 8,000 hivi. Basi bidada amepata taarifa kwamba kale kamchumba kake kaweza kukopa pesa. Hapa anakapigia simu, ila mshikaji haokoti simu zake. Mwana ameokota pesa, da aisee amesepa. Leo mshikaji bwana kapata dili la kuosha magari. Yaani mwana chagui kazi aisee. Itakayokuja mbele yake mradi tu ina maokoto, yeye anapiga aisee. Basi hapo naambiwa anasafisha magari ili aweze tu kwenda kumtunza mke wake. Japo mke wake mwenyewe ndio hivi anamdharau mshikaji. Sasa leo amefika zake nyumbani hapa. Akamwambia, mke wangu vipi lakini kwa nini unaninyanyasa? Mke wake akamwambia mimi sikunyanyasi, shida wewe pesa hauna. Ndio mimi sina pesa, lakini kwani waliopata pesa wao hawakuwa maskini? Walizaliwa na pesa, so walitafuta. Basi mshikaji akawa anajilaumu pale kwa sababu ana pesa. Bidada akamwambia ndio hivyo yani. Yani ndio hivyo, mimi nimekula chakula chote. Oya, amemwachia tu kawali yani kama vijiko viwili hivi. Sasa mida mingi ya usiku unaambiwa simu ya mshikaji ikawa inaita hapa. Sasa nani alikuwa anapiga simu? Mshikaji akaipokea simu. Aliyekuwa anapiga simu ni bidada huyo wa kumuita Janet. Huyu dada anaitwa Janet. Janet akamwambia, hebu naomba tuzungumze. Mwamba akasogea pembeni kwanza kumpisha mke wake. Akamwambia, niambie usiku wote bosi nini? Akamwambia kama utojali nakuomba njoo kesho nyumbani kwangu tafadhali. Basi mwana akasema kesho saa ngapi? Njoo asubuhi tu. Basi asubuhi inavyopambazuka, mwana hakutaka kabisa kuipotezea hii nafasi unaambiwa. Mapema hii asubuhi bidada anaenda kufungua mlango, alikuwa ni mchizi hapa. Silas akamwambia, bosi habari? Ah, salama tu. Ah, bosi noma sana. Bosi akamwambia kwa sasa yeye anapitia stress za kutosha. Naye mshikaji akasema hata mimi pia napitia stress na mke wangu yani. Yaani mke wangu ananichanganya, nataka nini mwachie yani na hela 500 na hela 2000 kila siku. Akasema kawaida tu. Sasa mwana akamwambia yeye anaweza kapiga kazi yoyote ile, maana dada akasema hata dada wa kazi hayupo. Basi msela akawa anafanya kazi hapa. Akamwambia ngoja nikakuandalie msosi. Akawa amemwandalia msosi unaambiwa. Bidada akawa anakula ule msosi. Ni umepika hapa Silas? Silas akasema ndio. Basi bidada aliweza kuvutiwa na mshikaji na akamwambia nataka wewe unafanya kazi hapa, nitakupa na hela 2000 kila mwezi. Mwamba akasema nashukuru sana ise. Basi nipo tayari kufanya hiyo kazi. Mwamba amekubali kazi kwa sababu ni pesa mingi sana ise. Basi bidada akamwambia sawa, na kwamba uanze kesho kazi. Basi mwana hapa naye anakula chakula leo hii anakuja kumwambia mke wake haendi tena kazini anakoendaga. Kuna kazi amepata ya kwenda kufanya kazi kwa mtu, lakini bidada alimfokea kishena. Akamwambia unataka kuingia ndani kuingia kufanya nini? Humo ndani mimi nimepika wali. Oh, sikiliza. Nimepata kazi ujue. Nataka nibadilishe nguo niende kazini. Mbona nifanyie hivyo mke wangu? Akamwambia kabla ya kuingia ndani nitakiwa uache hela mboga mpumbavu wewe. Maana ukishaingia humo ndani utasepa bila kuniachia hela mboga. Hebu nipishe bwana. Hivi mwanamke ukoje wewe? Wewe mwanamke kichaa? Sio kichaa, ni jukumu langu, lakini mbona unapata pesa? Ndio unapata pesa. Hiyo pesa sio yako, ni pesa yangu. Pesa ya mwanaume ni pesa ya kila mtu, lakini pesa ya mwanamke ni ya kwake tu. Basi mshikaji akamwambia pumbavu zako wewe. Akawa amejichenga pale. Akasema tutaona leo utoke hapa bila kuniachia na ile 2000 mpumbavu wewe. Tuone sasa. Unaambiwa kwamba ikawa noma sana hapa. Yaani mshikaji ni analalamikiwa na mke wake huyu. Basi mke wake akamwambia, wewe nimekwambia hebu njoo kwanza. Njoo. Njoo hapa. Sasa kamfuata hapo hapo. Sasa mke wake akawa anapanga panga vitu hapa, mwana akawa anamwambia ise, nimeweza kupata kazi na hii kazi nakwambia tunaenda kutoboa ise. Yaani ninaenda kufanya kazi kwenye nyumba ya mama mmoja hivi tajiri. Mwana akawa anajieleza pale, lakini mtoto wa kike akawa yuko busy tu kuparanganyua hapo. Sijui anatafuta nini. Anasema unaongea sana ndio shida. Maji mama hao unataka akulee, eti anilee. Mimi ni mpambanaji tu. Mpambanaji ndio mimi ni mpambanaji. Yaani naenda kupambana huko ili wewe ule. Sasa nashangaa wewe unanifanyia hivi. Kweli bwana, asubuhi mapema mwana sio akaanza kazi. Sasa msela wetu akawa anafua nguo za bosi wake. Wakati anafua nguo akakuta nguo ya ndani, akasema aise, huyu ana kalio. Ana kalio kubwa. Wakati anaichunguza akasikia Silas nini? Silas akazuga pale. Ah, bosi sielewi hiki ni nini? Ah, we Silas, hiyo ni nguo yangu ya ndani. Ah, ni nguo yako ya ndani. Mimi nilikuwa sijui.
Kumbe ni nguo za ndani, mimi nikajua ni nguo za nje ya nchi, kumbe ni ndani aisee, lakini da ngoja niifue tu. Akawa anafua pale, akamwambia Silas usifue hii nguo. Silas akawa anaifua pale, bidada akaichukua na akamwomba msamaha, naomba nisamee. Sasa unaambiwa kwamba bidada akawa amekuja kwa ameikunja, mara akasikia bosi samani. Sasa mdau akasema kuna hii nyingine inafanana na hiyo. Jamani wewe serious wewe bosi, lakini hii ndo nini? Oya ni bikini aisee, unaambiwa bidada ni alinaani kishenzi, yani nguo zake za ndani zote mshikaji ameziona. Sasa mida mingi ya usiku huku mke wake anamsubiri, anasema Silas sijui siku hizi amepitia wapi. Akasema wanaume siku hizi yule kuna mwanamke mmoja nimemwona kule ndo ameingia kwake. Sasa bidada amepata taarifa kuwa kumbe Silas anaishi kwa sugar mami bwana. Sasa kweli bwana mshikaji ndo mida mingi ya usiku bosi anafika, anamwambia vipi? Silas akasema anataka kuwahi kurudi nyumbani. Bosi akamwambia nimekununulia nguo hizo tenda kuenjoy sawa. Akamnunulia na kamkoba kamke wake kama kawaida. Msela ndo anarudi huku anaimba tu nyimbo. Mke wake akasema mpumbavu wewe, umetoka wapi usiku wote? Mke wangu ungeniuliza kwanza. Eti nikuulize wewe mpumbavu wewe. Nasikia siku hizi sugar mami linakulea huko mtaani limshangazi. Hivi unafikiri mimi oya wewe shenzi nini wewe? Nani analea leo analimshangazi? Wewe ni mshenzi tu. Sasa leo anajiandaa kwenda kazini. Mke wake akamwambia sikiliza, hiyo kazi nataka uiache mara moja kwa sababu ipo siku atakuja kukutumia vibaya huyo mwanamke. Lakini mke wangu hawezi kunitumia kitu chochote, maana kule mimi ndo furaha. Sasa hivi mimi asiwezi kumpiga pampush, lakini ukiendelea kuninyima nitamzagamua. Sawa tutaona. Sasa leo hii asubuhi mapema basi bidada analipa hela za vikoba hapa. Akamaliza kulipa bidada akawa anajichenga hapa. Akasema nilikwambia nitakupa. Sasa sijakulipa. Haya huku nako sasa mshikaji akawa anaongea na bosi wake hapa. Bosi akawa anamwambia shida, kwani kuna shida gani? Mbona sikuelewi serious? Samahani lakini leo nitawahi kurudi nyumbani kwa sababu mke wangu huwaga ananigombeza. Basi akamruhusu pale. Akamwambia sawa, uko free tu. Ukimaliza tu kazi unaweza ukasepa. Basi unaambiwa kwamba mida ya usiku basi bidada akawa anamsindikiza hapa mshikaji. Kwa hii mitaa yani matatu. Sasa mshikaji akawa anapiga story pale, huwezi kuamini. Akawa anamwambia kwamba mke wake waga anamsumbua sana akichelewa nyumbani. Kwa kuanzia sasa atakuwa anawahi. Bidada akamwambia haina shida. Basi unaambiwa wametokea kuelewana ise. Sasa leo hii asubuhi mapema bidada anaenda zake kazini anakutana na Henry. Henry anasema samahani sana, nilikosea, lakini sasa hivi nakupenda kweli. Kweli mwanzo nilikupendea pesa, lakini mdau nakupenda. Henry, umeshapotezea nafasi. Hii nafasi uliyopoteza kamwe haitokuja kurudia. Umetumia pesa zangu nyingi ovyo. Kwa hiyo naomba tu ondoka kwenye maisha yangu. Mimi sikutaki kabisa ise. Henry akabaki anashangaa tu, amemkosa mtoto wa watu, afu pisi afu ina hela. Basi Henry akawa amepoteza hii bahati aisee. Wanaume wengi wa siku hizi tunaipotezaga hii bahati. Sasa kwa mshikaji wetu huku, baba mwenye nyumba amelipwa kodi ya miaka miwili. Hiyo kodi nimekulipa. Kwa hiyo ulikuwa unaniletea mimi notes. Mimi nakulipa kodi ya miaka miwili aisee. Baba mwenye nyumba hata aamini kabisa. Basi mshikaji akaichukua ile notice yake na akamwambia sikiliza, nilipanga kweli nikulipe. Nilijua mshikaji amemlipa, kumbe hajamlipa. Akasema ha, kumbe wewe ana hela. Sasa huku mshikaji akaanza kupiga kazi kwa spidi aisee, maana ana shida na pesa. Anafanya usafi huku anaimba, lakini bosi wake hapa Janet akawa anamchungulia tu. Yaani design fulani amemuelewa mshikaji jinsi anavyoimba aisee. Anaimba nyimbo nzuri vibaya mno ya Marioo na Harmonize. Oya ni noma aisee. Unaambiwa mshikaji anakatika mauno, yaani utafikiri Fally Ipupa. Oya bidada anamjisogeza hapo. Sasa mida mingi ya usiku hii unaambiwa kwamba bidada amesogea zake sebleni akana mwaza mshikaji hapa. Sasa hivi bidada yani hawezi kuishi bila mshikaji unaambiwa. Yani ametokea kumuelewa mme wa mtu vibaya mno. Oya noma ise, muda wote anawaza tu. Kumbe na mshikaji huku nalo linamwaza bosi vibaya mno, na lilivyoona zile nguo za ndani ndo limepagawa kinomo naambiwa. Sasa likawa anachekacheka ovyo. Mara Kimi akasema we unacheka nini sasa? Mshikaji akasema nina samahani, ulikuwa unazungumza na mimi? Ndio, nilikuwa nazungumza na wewe. Mbona unachekacheka tu? Nani anayekupa furaha zaidi yangu mimi? Hebu sikiliza. Kuna wanawake wenzako wanataka kunipa furaha. Hebu nakuomba niache. Maana wewe hutaki kunipa furaha. Kwa hiyo mshikaji anacheka hapa. Sasa leo ikabidi bidada Kimi aje kwa huyu bosi wake na mshikaji. Akagonga hodi hapo. Hodi wenyewe sijui wapo, sijui wako wapi. Mbona papo kimya tu? Kumbe mume wangu ndo anakuja kufanya kazi humu ndani. Hem, ngoja kwanza. Sasa sijui anataka kufanya nini. Aligonga mlango muda mrefu na kuja kufunguliwa. Mambo vipi? We ni nani kwani? Akajitambulisha pale kama yeye ndo mke wake na Silas.
Lakini akasema oh, afadhali kumbe ndio, lakini nimekuja kukuomba kitu. Ehe, niambie. Lakini jamani, nafurahi kukufahamu, lakini nipo chini ya miguu yako aisee. Nakuomba niachilie mume wangu aache kufanya kazi hapa. Najua wewe una pesa, unaweza ukapata wanaume unaowataka. Mimi mwenzio sina pesa, ndo mwanaume yule yule ambaye namtaka. Kwa hiyo mimi ndoa yangu mimi inaweza ikavunjika aisee. Hebu nakuomba mwache mume wangu tafadhali. Akanapiga magoti pale. Akasema sawa, nimekuelewa madam. Nakuomba simama tu rudi nyumbani. Mume wako kuanzia leo hatofanya kazi tena hapa. Ah, nashukuru. Sasa leo akamwita Silas. Akamwambia Silas, mke wako amekuja hapa. Mimi kulinda ndoa inabidi uache kazi hapa. Mke wangu alikuja hapa? Haiwezekani. Kwa hiyo kwa ajili ya mke wangu? Ndio, mimi sitaki ugomvi na mtu. Kwa hiyo nimeamua tu nikuachishe kazi. Basi unaambiwa kwamba mshikaji Silas anaachisha kazi kwa sababu ya mke wake, unaambiwa. Eti wivu tu ndio unasababisha hivyo. Basi anakuja kumfokea mke wake. Ina maana wewe wivu wako ndio umesababisha mimi niache kazi kweli? Hivi unafikiri hizo pesa mimi nitakuja kuzikuta wapi tena? Hata mwalimu aliyesoma hawezi kupokea mshahara niliokuwa nakipokea. Jamani mume wangu, mimi nakupenda. Akamshikashika pale nini? Akaminya, akashika kalio, mshikaji akachanganyikiwa. Oya, so mshikaji akaichapa. Mwisho wa siku mshikaji akamsamehe. Sasa huku upande wa pili kwa Janet ana huzuni tu mazee. Unaambiwa alitokea kumpenda sana Silas, lakini hana cha kufanya kwa sababu Silas ni mume wa mtu. Sasa mshikaji ameichapa hapa, akawa anajisifia, wewe mpumbavu, umeona nimekunyosha. Ndio nimekupatia tu mara moja. Ukiendelea tabia yako ya kuniachia pesa nitaacha kukupa. Kwa hiyo ndio unavyofikiria tu. Na ndio maana unaenda kuniachisha kwa yule bosi wangu. Ah, unafurahisha kweli wewe. Nitatafuta mwanamke mwingine. Eti tutatafuta mwanamke mwingine. Mimi ndo nayekupa starehe tu hapa. Basi mshikaji akawa mwepesi unaambiwa. Sasa mshikaji ametumiwa pesa kumbe za mtaji kama na hela 10,000 hivi na bosi wake Janet. Hapa kama amewaagizia washikaji mitungi. Kunyweni tu, agizeni nyingine tu, mimi matajiri padesheni yuko hapa. Mdogo mke wake anakuja, anashangaa mshikaji ameagiza pombe. Wewe pesa umezikuta wapi? Oya, na nyinyi mnafanya nini hapa? Haya, tembeni hapa. Akaweza kuwafukuza washikaji wote. Akasema kwa hiyo mtaa wote umefunga. Kwa ajili ya pumbavu. Silas akasema lakini niache nile bata. Tunakunywa pombe hizi. Basi akawa anazifungua pale. Basi akasema tutakunywa wote afu tutarudi nyumbani. Unaambia Silas akasema wewe vipi? Ndio, mimi ndo mke wako sasa. Nakupenda kinoma. Kwanza hizi pombe twende tukajue nyumbani, hakuna kunywea huku. Silas akasema ehe, sawa mke wangu, sasa hivi mimi nakupenda. Ndio. Basi unaambiwa washikaji wanaenda kuanzisha maisha mapya na wametumiwa pesa hapo za kutosha. Mshikaji sasa anasema kwamba anaenda kuwa mwanaume bora na anatafuta pesa ili aweze kumtunza mke wake. Oya, kama una pesa mwanetu, hebu tafuta pesa. Hapo hapana mapenzi aisee. Oya, na kama una pesa alafu mwanamke anakufuata siku zote, ujue mapenzi yako nusu aisee. Lakini kama wewe ni tajiri wa kike alafu kuna mwanaume anakupenda ile kinoma, jifanye tu siku moja umefulia, alafu utaona kama ana upendo wa dhati juu yako. Oya, mimi hapa ulikuwa nami mwanzo mwisho, naitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. E bwana, tuambie unatazama filamu hii ukiwa unatokea pande zipi? Drop comment yako. Hii filamu umeionaje? Drop comment yako hapo. Hii inaitwa Eflix Movie Recap. Bye.